Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Diamondplatnumz ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la msemaji wa muziki. Yaani tunaona kuna wanamuziki ambao kwa namna moja ama nyingine tunaona wameweza kumchagua Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa muziki. Sasa katika hili jambo ni kama Diamondplatnumz kwa namna moja ama nyingine ni kama amemkataa Steve Nyerere. Sasa aliandika hivi kwamba I got too much love and respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisupport kwenye mambo mbalimbali. But come on man, kuna mengi anaweza kuyafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyewe wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia. Kwa maana yake ni kwamba anajaribu kusema kwamba kuna mambo mengine ambapo Steve Nyerere ambapo pia inawezekana kabisa anaweza kufaa, lakini sio kwenye jambo la muziki. Sasa unaambiwa kwamba Steve Nyerere baada ya kuambiwa hivi ameweza kumjibu Diamond na ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba inabidi Diamond atulie. Inabidi Diamond atulie kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hili jambo inabidi atulie kwa sababu tunaona Diamond pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma zake zinazofanya vizuri. Aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika the four love is historical, akisema 1 mpaka namba 11, ni kwamba nyimbo zote zina trendi, alafu akaandika 4 the EP. Sasa Diamond akaandika hivi, Babu Tale, Steve Nyerere, tunaomba tamko lako tuachie video. Au sio? Na akaandika pia Steve Nyerere, Babu Tale msemaji akasema nitulie kwanza, nami natulia mpaka akinipa tamko na achia video. Kwa maana yake ni kwamba Steve Nyerere aliweza kumwambia kabisa kwamba Diamond inabidi atulie. Inabidi atulie, na tunaona Babu Tale akaandika au sio? Inasemekana kwamba Babu Tale ameandika kwamba haya, tumuombe bwana Steve atoe tamko, video zitoke, maana milioni 30 imenistua ujue, tena bila video, au sio? Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho, na tunaona huu ni ubishani unazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, na tunaona wengi wamempinga Steve Nyerere, lakini wengine pia wameonekana kumuunga mkono. Kwake Diamond anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo anaweza kuyafanya Steve Nyerere, lakini sio kwenye muziki. Kwa hiyo anasubiri tamko ili aweze kutoa video moja baada nyingine ya EP ya 4. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.